Uhusiano wetu na Mungu hautegemei vitu anavyotupa. Unategemea upendo Mungu aliyouachilia pale msalabani na upendo ambao sisi tunauachilia kwake bila kujali kama tuna vitu au hatuna. Imani yako ikisimama kwenye vitu, uwe na uhakika vitatikiswa. Vikitikiswa tutajua. Kuna mtu mmoja aliniandikia akasema, mwalimu, mimi nimeona nikuandikie kwamba nimejitahidi, nimeomba, nimeenda kwa watumishi kadhaa, nimeenda kwa wachungaji kadhaa ili waniombee kwa Mungu aweze kunipa mtoto, sijapata mtoto. Mimi nimeamua kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ananiandikia message. Na mimi nikamjibu, usimtishie Mungu. Unamtishiaje Mungu kirahisi hivyo? Maana kama akikubali tu kirahisi kwa namna hiyo, inamaanisha kila mtu atakuwa anamtishia. Usiponipa kazi Jumapili siendi kanisani. Usiponisaidia mimi nikapona, siwaombei wagonjwa. Huwezi ukajenga mahusiano yako na Mungu kwa staili hiyo, na Mungu hawezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya jambo mojawapo kila wakati unapokumbuka, ninajua watu wengi sana wanafanya sala ya Bwana sio kwa imani. Kwa hiyo hawatizami ile mistari walioisoma na kuisema mbele za Mungu. Zile ni ajenda, zile ni vipaumbele ambavyo Mungu ameviweka. Ni mitazamo ambayo Mungu anaitazama juu ya ufalme wake. Kati ya kitu kimojawapo ambacho Mungu anataka kukiona kwa watu wake, ufalme wake unapotawala kwenye mioyo yao na maisha yao, wasiingie kwenye majaribu yasiyokuwa na sababu ya msingi kutoka mbinguni. Kwa hiyo ndio maana aliweka, kwa sababu hiyo sala tungekuwa tumeitengeneza sisi wanadamu tukampelekea Mungu, hicho ni kitu kingine. Hiyo ni sala katengeneza Mungu kawapa wanadamu walioomba wajifunze namna ya kusali. Walisema tufundishe na sisi kusali. Akawapa sala ya Bwana. Ndani ya sala ya Bwana akaweka ajenda za kuombea. Moja, usitutie majaribuni. Kwa hiyo inawezekana shetani akaenda kuomba kibali. Ndio maana anasema bali utuokoe na yule mwovu. Ndio maana ameunganisha vile vitu. Anazungumzia juu ya majaribu ambayo shetani anaenda kuomba kibali kwake ili aweze kuwapepeta watu. Mungu anasema unaweza ukapeleka maombi mapema ili shetani atakapoleta la kwake, Mungu anachukua faili ya kwako kama umewahi kuomba. Anatizama faili ya kwako, anagundua ya kwamba ulisema Mungu naomba usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Anaambia shetani, huyu alishasema na nilishamkubalia, kwa hiyo kaa mbali naye, kaa mbali naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta mtu mwingine anapoanza kuomba haombi hivi, anasubiri yuko kwenye majaribu. Sasa hiyo huwezi kusema usitutie majaribu, hiyo sasa Mungu akutoe kwenye jaribu. Unahitaji kuomba asikutie kwenye majaribu. Majaribu mengine hayana sababu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ni sawa sawa na mtu ambaye anasafiri mwendo mrefu. Unaposafiri mwendo mrefu, unapeleka gari yako garage. Ukipeleka garage unamwambia fundi, anakuambia, mzee, gari ina shida gani? Anambia, haina shida yoyote, nataka ufanye safari check up. Pima kwa utaalamu wako. Hii gari itanifikisha Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anapopima anaangalia, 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 anakupigia simu. Mzee, badilisha hii style au badilisha hii oil. Ungekuwa tu hapa mjini hakuna shida. Lakini sasa kwa sababu unaenda mbali, ningekushauri ubadilishe. Anakukwepesha nini? Usije ukaingia majaribuni barabarani. Lakini ulienda kwa fundi kwanza. Sio unapata shida njiani alafu unasema usinitie majaribuni. No, uko kwenye jaribu tayari sasa. Kwa unahitaji kuomba ombi lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna watu wengine ambao unajua wanakuwa na imani inapitilizia na inaweza ikawa kubwa kuliko ya Paulo.
Kwa nini nazungumza namna hiyo? Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri kupita kwenye majaribu kila wakati ndio kukomaa kwa imani. No. Si kila jaribu lazima ufanye. Si kila jaribu lazima likupitie. Kwa sababu kama umepita kwenye majaribu unaelewa. Jaribu linaweza likakuvuruga likakukwamisha muda mrefu. Unasema najuaje? Muulize Yesu. Alikaa nyikani siku ngapi? Siku 40. Majaribu matatu yamemkalisha siku 40. Wewe unayo mangapi? Inawezekana wewe unajaribu sasa ni mwaka wa pili. Linakutesa, hujui hata namna ya kutoka, hujui ndio unaombaje, lakini ungeweza ukaomba kabla. Jaribu kucheki kwenye malengo yako ya mwanzoni mwa mwaka kama umewahi kuweka hii. Mungu, ninaomba katika mwaka huu usinitie kwenye majaribu yasiyokuwa na sababu, uniondolee hiyo, kwa sababu mwaka jana nilikwama sana, nilichelewa vitu vingi sana. Hebu nipunguzie mashona nguo